We, firimbi tena inaanza sasa, mambo yanazidi kuwa magumu tena zaidi. Hapa kuna nini?
Nimekuja kusikiza ground.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hey, hii imeenda bana.
We.
Ate ground inasemaje?
Wa Kindiki, unasikia mambo?
Two terms, two terms.
Wakenya wameangalia, Wamesema ile kiongozi ako na ushujaa na uwezo ya kufukuza Kasongo ni Mani Riggy G.
Gachagua.
Utuambie mtu akishaimpichiwa atasimama kiti gani hii Kenya?
Hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa.
Ruto, mambo inachemuka hapa.
Hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa.
You are one term president.
Watashangaa.
Inawezekana.
Tuendelee na kazi bila break.
Kuzurura bila break.
Munasema kazi bila break. Ati munasemaje?
Kufinish kuba.
Tuende polepole bwana, mbona tunakimbia hivi bwana?
Kufinish ku.
Ati munasemaje?
Kufinish kuba.
Gachagua ati anasimama president, asimame kwa nyumba yake.
We.
Fire si fire. Ni noma si noma.
Fanya namna hii, one term.
Ai.
One term.
Ehe.
One term. One term.
Hata Oscar Sudi rafiki yake, sababu kuna wengine pale kama Oscar Sudi hawaelewi Kiingereza sana.
Mumai sikia mahali nilisema ninaenda shule.
Let me teach you some English, bwana Oscar Sudi.
Achana na Oscar Sudi, mtu hajaenda shule mimi hapa.
Nitanyorosha hao watu.
Ruto must.
Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go.
Urolo.
Go where?
Kazi yako ni kuuza hii jamii yetu kwa William Ruto.
Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda.
Mambo hapa inakuwa namna gani? Gachagua.
Tukifukuza Ruto tufukuze wasaliti.
Tutaonana mundu kwa mundu. Neramera come baby come.
Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha baby, kazi mo joy.
Neramera come baby come.
Walikuwa wanataka kutuingiza.
Shetani ashindwe.
We.
Wewe Sabrana.
Kindiki. We, watu wanasema hapa kuongea pesa kwako ni shida.
Nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Ye?
Niangalia vizuri.
Lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo.
Kuna ukweli hapa.
Nani akose base?
Tukuletee chang'aa ya Wakisii hapa ipanue moyo kabisa, uongee na sauti nzito.
Najua tulikuwa kule Dadadabasha, pia tukakuwa kule Kenya, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa.
Wewe Sabrano.
Kindiki.
Before you start introducing me to oh, you look like you don't have a base.
Ehe.
Oh, you don't.
Kindiki, au watu kweli wanakuelewa vizuri?
Na wanielewi vizuri. Watanielewa.
Yes. We.
And I'm telling you hawatawezana na sisi.
Gachagua.
Harambee!
Ye?
Wewe Ruto.
Ruto, unasikia maneno?
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi.
Lazima wewe ukuwe one term.
Kwani wewe ni Mungu?
Kama Mheshimiwa William Ruto anataka tamu ya pili, mambo ni mangapi? Mambo ni mbili. Either arudi shule akasome, huko ndio atapata tamu ya pili, ama muweke jela amalizie tamu ya pili hapo ndani.
Ruto, kuna ukweli hapa.
Wanagawanya watu.
Kwenda mkutano yake ni ngiri 2, kumsikiza. Kupiga makofi ni 1,000. Kucheka ni 500.
Hiyo biashara yao ilizama.
Kiboko ya Kasongo ni nani?
Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama.
Kwa nini?
Kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
Akinisikia halali.
Am I a madman?
Hii jamani namsukuma. Nimsukume. Nimsukume. Nimsukume.
Tuende mosmos.
Kindiki we.
Twende polepole. Hii dunia ni ya Mungu. Alafu wakati wa kampeni tunyoroshane.
Kindiki does not scare anyone.
Yeah?
He doesn't scare anyone because he knows.
Na I'm telling you kuna mtu atashikwa na kigugumizi.
Neramera come baby come.
So sisi ni macousins.
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita Cousin.
Cousins.
Hi cousins. Hi cousins.
Anafika nasema hi.
Yeah.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyenga ati hi cousin.
Hi cousins.
Ukifika Ukambani nyagazi.
Wawache hiyo upuzi.
Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi?
Debe tupu haliache kupiga makelele.
Wewe kwenda tafuta kazi ni yako mkae na yeye.
Ruto, unasikia watu wanapiga makelele hapa.
Sijali makelele, mimi I am focused.
Sisi ni cousins. Sisi ni macousins. Huyu Kasongo anataka kuingilia mpaka mambo ya familia.
Ajenda yao ni William Ruto aende nyumbani.
Haya.
Kwani William Ruto aendange nyumbani kila siku? Si anaenda kwake? Sisi hizi wote tunaenda manyumba yetu.
Kasongo aende. Kasongo aende. Aende asiende?
Wala hata wanasema one term hawakumaliza quarter term.
Akaenda nyumbani bila suruali.
Hii mtu ya standard 6 ni madharau si madharau?
Ujinga mimi usiniletee.
Na mimi kama Nuru Okanga.
Nuru Okanga, unasema namna gani?
Na msimamo ni ile ile tu. One term kawaida.
It is not acceptable.
Mimi nitaongea na naongea kwa niaba ya Wakenya.
Seriously?
Mimi siongei kwa niaba ya individual.
As Kenyans, hatuwezi fuata Rigathi Gachagua.
Nimeona vijana wamechanganyikiwa. Na vijana mpunguze bangi.
We.
Mnanisumbua na mimi napanga maneno ndio Kenya ikae mzuri.
Haimaanishi venye nimefunguliwa hivyo nimekuwa huru ati sitaongea.
Mpige nduru hapa, mcheke hapa, hatuwezi fuata Rigathi Gachagua.
Si hawa watu ni madharau wanajaribu kunionyesha.
We.
Naogopa nini?
Ah, wawache.
Kwani kuna mtu ananibebea makende mimi?
Ati hivi viti yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende?
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Nimwambie ukweli ama nisimwambie?
Hawa wengine hawajui candidate yao ni nani, hawajui chama yao ni nani, bado wanamangamanga wanacheza karata ya pata potea.
Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako.
Nimesema tutapiga mambo ya ukabila marufuku Kenya.
Alikuwa anasema ati Mwathani agocwo. Alikuwa hata anaiba nyimbo zetu na kula mahindi na viazi. Sasa nimeona kwale kwa Raila anakula omena.
Nyinyi mkipima huyo mtu ile maneno anaongea kichwa yake iko sawa kweli? Ule ni wazimu, ile imebakia ni nguo safi peke yake bado anavaa.
Tumusukume. Tumusukume. Tumusukume.
Huyu Rigathi Gachagua ninataka kuambia familia yake wasichukulie yeye kwa mzaha. Huyu mtu ni mgonjwa. Wapeleke hospitali Mathare, aangaliwe kichwa kama bado ni timamu.
Mtaamka mapema kumfukuza? Mtaamka mapema? Saa ngapi? Ati saa 11? Ah, bana bana bana, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku.
Amekuwa akiimba mlima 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 mpaka juzi amekwama.
Kumeharibika hapa.
Sasa ako kwa cousins.
Makazini hai. Makazini hai. Makazini hai. Makazini waongee wasiongee? Wakae pamoja wasikae pamoja?
The time for the dance will come and we will face you man to man. I can tell you, don't dance yourself lame before the main dance.
Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo.
10 bila break.
Harambee! Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe muongo. Wewe mtu ya kutenga. Wewe anatupa shamba.
Wachana na hiyo.
Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo.
Ah, mambo ndio hiyo.
Aende asiende?
Unatisha nani?
Hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto.
Kuna kaukweli hapa.
Hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, husikiangi nikimtaja tena.
Ichung'wah, unasikia hii mambo?
Wakajifungia kwa lodging, wakafanya mambo yao. Kesho yake anaenda kulala kwa shamba ya kahawa. Alafu anaenda hospitali, anasema alikuwa ametekwa nyara. Oh, huyu mbunge amepuliziwa gesi ingine mbaya sana, ni kama wao, sijui kama ni kunyamba alimunyambia.
Alikatwa makende. Ikawekwa kwa shoestring, ikakuwa hanged kwa shopping center.
So usidharau reli kwa sababu ya uembamba. Gari ya moshi hupitia juu yake jameni.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
William Ruto, jana umetuma vibaraka yako kina Faruk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto.
Ala?
Wachana na Kimani Ichung'wah ni muka wa Ruto. Niĩ ndĩ muka wa Ruto.
Guy, anyway.
Si mnamjua?
Saa ingine naitwa bibi ya Ruto, Na mimi umeona ni mwanaume. Lakini naambia munitukane, muniite nini ama nini.
That my good friend Honorable Ichung'wah must tell us whether he is also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana.
Baya, baya, semeni baya.
Ai, msipojipanga mambo itakuwa magumu. Na kufikia hapo ndipo natamatisha FIRIMBI. Wanasema ukianza watajaribu kukuharibia, ukifanikiwa watataka kukukaribia. Ilivyo kila mazoea, kila wakati na kila siku. Mie ni Dennis Nyandika.